Katika jina la Yesu. Naomba Bwana kila neno litakaloshuka kutoka kwako ndani ya watu hawa likawajenge upya, likafanye maisha yao yabadilike, wakafunguliwe waliofungwa, wakawekwe huru katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunaomba hata kuamini. Sema amen.
Amen.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Nashukuru Bwana na kukaribisha sana katika ibada ya leo. Msalimie aliye karibu na wewe, mwambie karibu katika ibada, alafu ulete kwa hizi viti ziko hapa mbele. Naona kuna viti ambazo ziko mbele hazina watu. Thomas, Mama Mary, tusonge kwa viti za mbele, itakuwa vizuri sana tukisonga mbele. Amen.
Amen.
Mungu wetu awabariki sana kwa utii wenu. Alafu tuketi tunapokwenda sasa kujifundisha kwa kifupi sana, alafu tuendelee kupiga kwa sababu jioni ya leo tunayo kazi ya kupiga huyu shetani anayejiita Mungu wa ulimwengu huu. Majeshi, majeshi yako wapi?
Majeshi ya Bwana.
Majeshi yakipiga majeshi.
Ako hapa majeshi. Yanaua kabisa.
Amen. Leo nashukuru Mungu kwa sababu tumekuwa na somo ambalo tumekuwa tukijifundisha kuhusu madhabahu, na tumefundishwa sana na mchungaji wetu ya kwamba madhabahu ni aina mbili, madhabahu ya Mungu Yehova na madhabahu ya shetani. Hivyo tukaendelea pale tukafundishwa, tukaambiwa katika madhabahu kuna mambo husika ambayo ni matano, na hayo mambo tumefundishwa sana. Ningependa kwa sababu leo ni siku ya kujifundisha, nione ni nani wanakumbuka. Unajua hatuwezi kwenda tu kama unapiga, lakini mbona hata ukumbuki ni nini unapiga. Kitu cha kwanza katika madhabahu ambacho tunafaa kuelewa katika madhabahu ni nini? Amen. Tuone kwa ishara ya mkono anayekumbuka vitu vitano. Tulisema, tuliambiwa na mchungaji wetu ni vitu vitano, unless au kuwako, lakini kuna vitu vitano ambavyo tunafaa kushughulikia tunaponena ama ni husika katika madhabahu tunaponena kuhusu madhabahu. Amen. Tuone kwa ishara ya mkono anayekumbuka. Hiyo mashepadi watapiga zote, kwa hivyo mashepadi wacha niachane na wao kidogo. Imeenda kafara au tupigie makofi. Aha, mwingine Samuel, nimeona umeinua mkono. Sema hiyo tu, sema hiyo, hiyo, sema hiyo. Eh? Ah, okay, Moses, Mungu wa madhabahu, tupigie makofi. Ah, kule nyuma Georgina, Austika, sema vizuri. Washirika wapigie makofi. Acha nimuite jina nzuri leo ndio anijibu. Nora. Eh? Mama Amina ndiye anaitwa hivyo, wengine wanashindwa ni nani? Tuambie moja. Unajua ni vizuri, unaona kama muda tunapitisha, lakini hapana. Ni vizuri tujue tunapiga, lakini tunapiga nini? Tumesema kuna kafara ya madhabahu, Mungu wa madhabahu, washirika wa madhabahu. Imeenda, tuambie zote. Kuhani wa madhabahu, na ya mwisho nguvu ya madhabahu. Tupigie makofi. Kwa hivyo ni vizuri ujue hizi vitu bwana, sio kupiga tu piga piga, alafu ukienda unapoenda kuomba kama haujui ni nini kinahusika katika madhabahu, basi maana yake ni kwamba hiyo kitu haujaishughulikia. Majeshi, majeshi. Ndio maana kumetengwa siku ya Jumatano ya kujifundisha, ndio wakati unaenda kuomba uwe unajua haswa ni nini hicho. Leo nataka somo langu, nataka tushughulikie kati ya hizo Mungu wa madhabahu. Nataka kwenda mbio sana, kwa hivyo kama unaandika twende pamoja. Mungu, nataka tushughulikie Mungu wa madhabahu leo, ndiyo somo langu. Kila madhabahu ina Mungu wake. Hilo ni jambo moja. Kila madhabahu ina Mungu wake.
Kwa hivyo uelewe leo, ukiona ama ukisikia madhabahu inatajwa pale, katika madhabahu kuna Mungu wa madhabahu yale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usikae tu unafikiria ya kwamba unaposikia ya kwamba madhabahu yale madhabahu lazima kuwe na Mungu wa yale madhabahu, na huyo ndiye ambaye tunaenda kumwangalia. Neno madhabahu ndio hili neno Mungu ni nafasi au cheo. Neno hili Mungu ni nafasi au ni cheo. Nikupeleke vizuri, kwa mfano ni kwamba kama vile tunasema president. Hatuwezi asasa kwa wakati huu tunasema President Uhuru Kenyatta, lakini hicho ni cheo fulani ama nafasi ambayo akiondoka kutaingia mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo tunapozungumza kuhusu Mungu tujue ni cheo, na ndio sababu katika Biblia ama tutakapokuwa tunaendelea kujifundisha tutajua kuhusu mambo. Kuna Mungu ni tofauti, ambao ni tofauti tofauti, lakini watu wengi ukiwaangalia hutofautisha, huwa wanatofautisha Mungu kwa kuandika kwa herufi kubwa ama ndogo. Hapo ndipo tunakuwa na utofauti sana sana. Sisi tukiangalia katika Biblia, mahali unaona Mungu ameandikwa na capital M, huyo ni Mungu Yehova. Ambaye ameandikwa na small m, huyo ni miungu ya duniani ambayo iko chini. Majeshi majeshi. Kwa hivyo sasa uelewe ya kwamba hiyo ndio kitu ambacho kinafanya haswa sisi tuwe na tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuliona kuna madhabahu ya Mungu na madhabahu ya Shetani. Kumbe Shetani na yeye katika neno la Mungu tutaona ni Mungu wa ulimwengu huu. Kwa nini? Kwa sababu ile ni nafasi ambayo amejichukulia akakaa pale. Kwa hivyo sasa yeye anatawala akiwa pale, na chini yake sasa kuna miungu mingine ambayo iko pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale ndio ambapo ningependa leo nijue, wewe Mungu wako unamjua? Because it is good to know huyo Mungu unayemwabudu ni Mungu yupi? Unaabudu Mungu yupi? Wewe unaabudu Mungu yupi? Kwa sababu uko tu unaabudu Mungu, unakuja kanisani Ufufuo na Uzima, kuna madhabahu ya Ufufuo na Uzima. Mungu wa madhabahu ya Ufufuo na Uzima ndiye Mungu gani? Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii sio mimi nitajibu, wewe ndio utaniambia. Kwa sababu ni lazima nijue unapokuja kanisani, unapoenda kuomba, unaombaga Mungu mgani? Bwana Yesu asifiwe. Majeshi majeshi. Sasa nataka tunaombaga Mungu mgani? Amen. Ni Mungu gani unayeomba? Unasema umeenda kanisani, unaenda kuabudu, unaabudu Mungu mgani? Na hii hata kama umetoka kwa dini gani, ni vizuri tujue wewe huko ulikuwa unaabudu Mungu mgani? Bwana Yesu asifiwe. Tujue sasa, nione kwa ishara ya mkono, unaabudu Mungu mgani? Perpetua, unapokuja Mungu, nikuulize vizuri, Mungu wa madhabahu ya ufufuo na uzima ni Mungu yupi? Mungu wa mbinguni. Tuone hapa, imeenda. Sema kwa sauti kubwa, Mungu Yehova. Bwana Yesu asifiwe. Sio Mungu wa mbinguni, majeshi majeshi majeshi. Ukisema tu hivyo, unasikia hapa wakati mwingine tunapiga malkia wa mbingu. Kwa hivyo tunaweza kuwa na confusion pale Perpetua. Sasa pale kila wakati unapokuja kanisani, unapokuja katika madhabahu ya ufufuo na uzima, kwingine tunaweza kosa kuelewa vizuri kwa sababu watu wamejichanganya, lakini hapa tunamwabudu Mungu wa Mungu Yehova. Majeshi majeshi. Kwa hivyo kila wakati hata unapoomba uwe una uhakika ya kwamba ni Mungu Yehova, muumba wa nchi na mbingu na vyote vilivyomo pale. Majeshi majeshi. Kwa hivyo huyu ndiye Mungu tunayemwabudu. Katika Biblia tuna maeneo mengi ambapo nataka nikuambie ya kwamba watu walipotaka kunena na Mungu ama walipotaka Kumwendea Mungu ilibidi wawe na madhabahu. Hakuna mahali popote ambapo unaweza kumfikia Mungu pasipo kuwa na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona vizuri ya kwamba Musa alipokuwa anataka kukutana na Mungu na kuongea naye, ilibidi yule Mungu ajitambulishe kwake. Tusome katika Mwanzo 6:1-3. Mwanzo 6, Kutoka 6, Deuteronomy, Exodus 6, Exodus 6 verse 1 to 3. Exodus 6 verse 1 to 3. Nataka tusome pale tuone ya kwamba Mungu wakati Musa anapotaka kukutana na Mungu, Mungu alijitambulisha kwake. Wacha tusome pale 6 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3. Nitasoma kwa jina la Yesu. Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, na mimi nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi ajitambulishe ya kwamba yeye ni Mungu Yehova. Kila wakati ni vizuri uelewe ya kwamba ni vizuri ujue Mungu huyu wetu ni Mungu Yehova. Hata ilibidi ajitambulishe, akamwambia mimi ni Mungu Yehova aliyekuwa na Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Majeshi. Sasa hapa anamuelewa na anamfahamu vizuri, alafu kwanza pale sasa anaanza kwenda na yeye. Ndiyo maana wewe ninakwambia unafaa ujue Mungu huyu ni mgani, ndio uweze kwenda na yeye, uweze kutembea na yeye. Unajua kuna watu wanakaa wanachoka kwa sababu ya kwamba wamengoja Mungu. Wewe ndiye Mungu anangoja ufanye mambo, lakini wewe unamngojea. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri uelewe ya kwamba Mungu hawezi huwezi sasa ukaanza kuwa 50-50. Kuna watu wako 50-50, kidogo ako kwa miungu ingine ya duniani na mwingine sasa wakati mwingine anakuja kwa Mungu Yehova ndio aendelee kwenda mbele akiwa amejificha pale. Kwa hivyo ni vizuri pia, hebu tuone ya kwamba katika Mwanzo 26, in the book of Genesis 26 and verse 25, vile pale 26 and verse 25 tutasoma pale vile Ibrahimu alivyofanya. From verse 25, akajenga madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alipotaka kuliitia jina la Mungu wake, ilibidi kwanza ajenge nini? Madhabahu. Kumbe pasipo na madhabahu hauwezi ukaliitia jina la Mungu. Kwa nini wewe haukubakia nyumbani pale? Ungebakia pale nyumbani tu useme ya kwamba nitafungua online kwa sababu tuko online. Ilibidi utoke nyumbani ukuje katika madhabahu ili ndiposa ukutane na Mungu, ili ndiposa sasa pale ambapo utaweza kuwasiliana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio tofauti ya wale watu ambao unapata wao wanasema ya kwamba mimi sasa sitakuwa ninaenda kanisani, niko na kazi nyingi, nitaomba tu nyumbani. Hamna madhabahu pale. Kile ambacho unafanya unajidanganya. Majeshi. Wewe unakaa pale nyumbani unasema ya kwamba nitawasiliana na Mungu. Mungu hawezi kuwasiliana na wewe pasipo na madhabahu. Ibrahimu akajenga madhabahu ili ndiposa aliitie jina la Bwana Mungu. Mama Shalom. Kwa hivyo wakati unabakia nyumbani, ujue ya kwamba hauwezi kuwasiliana na yeye vizuri kama vile tunavyowaza. Majeshi. Inakubidi uwe katika madhabahu hapa ambayo yamejengwa kwa ajili ya Mungu wetu, na ndiyo sababu tunafundishwa umuhimu wa kuhudhuria ibada zote.
Majeshi, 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 majeshi. Hiyo ndio sasa umuhimu kabisa, kwa sababu hapa unakuja unapata kabisa madhabahu ambayo tuliambiwa madhabahu ndiyo daraja. Majeshi, majeshi. Pasipo na madhabahu, basi sasa pale inakuwa ni mambo ingine, na ni vizuri uelewe hivyo. Mungu wetu akusaidie kufahamu haya mambo. Kwenye kila madhabahu ya Mungu au shetani kuna Mungu ambaye anaabudiwa na watu ama washirika wanaoiendea ile madhabahu. Sasa pale kuna ujue, tuliona kuna madhabahu tofauti tofauti. Kwa hivyo katika ile madhabahu ya Mungu na madhabahu ya shetani kunaye Mungu anayeabudiwa ni wale wanayeenda. Kama vile wewe ulikuja hapa, kuna Mungu uliyekuja kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lakini sasa ni vizuri uelewe, katika madhabahu hapo ndio tunaona ya kwamba kuna ukubwa wa Mungu. Ukubwa wa yule Mungu wa madhabahu ndio kiwango cha nguvu za madhabahu. Unaona? Yule Mungu wa madhabahu namna alivyo na ukubwa, yani alivyo na uwezo mwingi, ndio nguvu za madhabahu. Kwa hivyo ukienda kwa madhabahu ambaye Mungu wa madhabahu yale ni mdhaifu dhaifu, kama vile tutakavyoona tukienda kumalizia pale, utakuwa pale wewe uko na tatizo kubwa. Ndio maana kwingine unaenda unashiriki mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, lakini unanyongwa usiku. Majeshi, majeshi. Lakini yani unapata uko na matatizo chungu nzima hayaishi. Kwa nini? Ya kwamba jambo ndogo tu la kuomba ndiposa uache kukiwa na wachawi usiku haliwezekani. Kwa nini? Mungu wa madhabahu ambaye unaendea hana nguvu. Majeshi, majeshi. Lakini tunajua vizuri Mungu wa madhabahu ya ufufuo na uzima ni Mungu Yehova ambaye aliwagharikisha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu. Majeshi, majeshi. Huyo ndiye Mungu wa madhabahu ya ufufuo na uzima. Huyo ndiye Mungu umekuja kwake siku ya leo. Kama utamfahamu na umuelewe vizuri, ni lazima tatizo ulilo nalo ukileta kwake litimizwe kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Sasa kuna mwingine anajiuliza, na mbona mimi nilikuja miaka miwili na sijaona tofauti. Majeshi, majeshi. Tatizo sio kwa Mungu, yuko tu katika kiti cha enzi, anangojea tu, anangojea, ngoja nione huyu mtoto wangu. Lakini ni kwa sababu nilikwambia ya kwamba, nilikwambia juzi tulipokuwa tunafanya nini, tunajifundisha, nilikwambia ya kwamba wewe ambaye umekuja na kifungo fulani, kuna kufunguliwa ni kwa aina mbili. Kwa kwanza ni kule ambapo unataka wewe uombewe kwa jina la Yesu, dakika toka, ondoka, ondoka. Lakini kule kwingine neno linasema ya kwamba utajua ukweli na ukweli utatuweka huru. Most of us do not, hawataki kuchoka wakiomba, hawataki kufunga, hawataki kufanya nini, hawataki kujifundisha, wanataka tu wawe yanawekewa mikono, mashetani yanapigwa, yanafyekwa, yanateketezwa, alafu yanaondoka. Wewe unaenda tu una relax, na si unajua Shepherd Robinson yuko. Majeshi, majeshi. That is the problem. Sasa pale ukijua ukweli utafunguliwa. Wewe Mungu amekuwekea nafasi kabisa, wewe ujichague. Wacha nisonge mbele. Kwa hivyo tumeona ukubwa wa Mungu ndio kiasi ama ndio kiasi cha nguvu za madhabahu ambayo wewe mwenyewe unayaendea yale madhabahu ama madhabahu husika. Kwa hivyo Mungu hupatikana madhabahuni, na ndiyo maana watumishi wa Mungu au wa shetani walijenga madhabahu ili kuongea na Mungu, kwa sababu Mungu anapatikana madhabahuni. Kitu cha kwanza nataka uelewe ni ya kwamba Mungu ni roho, na ni lazima kuwe na madhabahu ndiyo yeye aweze kuja kunena na wewe, na wewe uweze kupitia kwa ile madhabahu. Kwa hivyo hicho ni kiunganishi chako na Mungu. Madhabahu yale yasipokuwako, naye Mungu hawezi ukamfikia. Huwezi Kuwasiliana na Mungu. Tunaona Ibrahimu akamjengea Mungu madhabahu ili aliitie jina la Mungu Bwana. Na wewe ni lazima ujue madhabahu yaliyowekwa hapa Ufufuo na Uzima yamewekwa ili ndiposa wewe ukija uweze kuwasiliana na yule Mungu, uweze kuliitia jina lake, hauwezi ukaliitia tu bure. Na ndio maana unapata ya kwamba tuko tu, yani tuko tu majeshi ya Bwana. Lakini je, majeshi ambayo hayaji katika madhabahu ili kuwasilisha mahitaji yao kwa Mungu wao, je, itakuwaje? Majeshi, majeshi. Mwambie mwenzako, halo, madhabahuni lazima twende. Mbona umwambii? Mimi ninaona umenyamaza tu ukiwa na nani hapo. Mwambie, mwambie, mwambie. Majeshi, majeshi. Unajua sisi wanarika mko na bahati. Mimi nilipokuwa katika kiwango kile, kwetu kulikuwa kunaletwa ushirika, najifungia kwa nyumba na sasa kutoka. Sasa hata sijui wakati nilitoa ujasiri wa kuja, nilikuwa nachukia hii mambo ya wokovu kabisa, lakini nikajipata ndani. Na wewe upende usipende, umekanyaga ufufuo, umeshaingia kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo tunasonga mbele. Na hata sasa ujue hakuna madhabahu isiyo na Mungu. Paulo alipokuwa anazunguka kule, alienda akapata madhabahu ambayo inaitwa, imeandikwa madhabahu ya Mungu asiyejulikana. Wale watu walikuwa wamejenga madhabahu ya Mungu asiyejulikana, walikuwa wanamwabudu. Basi akaanza kuhubiri kuhusu Mungu huyo ambao wanamwabudu lakini hawamjui. Hawamjui. Katika kitabu cha Acts 17 and verse 23. Acts 17 verse 23. Acts 17 verse 23. Nitasoma hilo andiko kwa upesi alafu tusonge mbele. Acts 17 and verse 23 inasema hivi: kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mwamwabudu bila kumjua. Bwana Yesu asifiwe. Paulo katika pilka pilka zake, hii ni Agano Jipya. Sasa kuna watu wanaweza kubishia bwana, mambo ya madhabahu iliisha. Unajua hivyo ndivyo tulikuwa tunafundishwa wakati tulikuwa kule kwingine. Tulikuwa tunafundishwa ya kwamba madhabahu wakati ya kwamba kulikuwa na mahali pa juu pale ambapo ni patakatifu pa watakatifu, na hapo nje tena, na sasa kule outer court ambapo kulikuwa kunakaa watu wakingojea kafara ya dhabihu zitolewe. Sasa wakati pazia ilipasuka, wanasema madhabahu iliondolewa na haiupo tena. Sasa huo ni mafundisho ambayo yalikuwa yanatupotosha, lakini wakati tumekuja ufufuo, tumenyoshwa, tukajua kumbe bado madhabahu hata wa leo lazima yawepo. Enda kila mahali, majeshi majeshi. Lakini sasa ule ufahamu tukawa tumepotoshwa kidogo. Sasa Paulo alipokuwa anazunguka akapata watu ambao wanaabudu Mungu ambaye asiyejulikana, na madhabahu yale yalikuwa ya Mungu asiyejulikana. Akaingia pale akaanza kuwahubiria huyo Mungu walikuwa wanamwabudu bila kumjua. Majeshi majeshi. Sasa tuangalie Mungu wa madhabahu za kishetani. Mungu wa madhabahu za kishetani. Shetani ndiye Mungu wa madhabahu za wachawi, waganga, wasoma nyota, wataje na mawakala wa uovu. Huyo ndiye Mungu wa madhabahu zile. Kwa nini tunampa sasa shetani cheo cha uungu? Kwa nini tunampa shetani cheo cha uungu? Unapata kwamba tumempa shetani cheo cha uungu mpaka sasa mtu mwingine anasema, mbona hawa watu ufufuo wanamuita shetani tena Mungu? Unajua sisi tulikuambia hatutakufundisha chochote ambacho hakipo katika maandiko. Twende Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili, in the book of 2 Corinthians chapter 4 and verse 4.
Nafikiri ni Wakorintho wa pili, ya niko kwa Korintho wa kwanza, wa pili chapter 4 and verse 4 and verse 4. Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Mungu wa dunia hii ambaye amepofusha fikra zao ni nani? Ni Shetani, yule ibilisi. Kwa hivyo usishangae wanamuita Shetani Mungu, ni Mungu wa dunia hii. Ako chini, alipigwa. Ukisoma pale katika Ufunuo ile 12:7 inasema ya kwamba kulikuwa na vita mbinguni. Sasa pale ukisoma utasikia vile alivyopigwa, akatupwa nje ya mbingu, akatupwa huku chini. Huyo sasa akawa sasa ndiye Mungu wa dunia hii. Kwa hivyo sasa usianze kushangaa shangaa, ujue vizuri kabisa kumbe Shetani ni Mungu wa dunia hii. Kila tatizo la mtu ambalo unaliona ujue ya kwamba linatokana na wachawi na waganga. Ndio sababu wengine wanauliza kule, hawa watu wanashindana wakipiga wachawi, waganga wanawapiga, si hata hao ni watu wanaweza kuwahubiria waokoke. Sisi tunapiga hiyo roho ya uchawi iliyo ndani yao, tunawafyekelea kule, wakienda wakisonga wanasonga mbele. Sisi hatuko hapo, sababu hata neno linasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Majeshi, majeshi. Yaani Musa akatoa sheria kabisa ya kwamba wapigwe kwa mawe. Huyu ni ya shetani hawezi kusamehewa. Na wewe sasa ndio unasema ya kwamba tumsamehe. Kama wewe unasema tumsamehe, maanake uko na huruma kuliko Mungu. Huyo ambaye aliasi kutoka mbinguni akatupwa nje ya mbingu hakusamehewa. Na sisi akija akijenga ngome ndani yako, tunapiga kwa jina la Yesu, tunafyeka, tunateketeza, tunaangamiza. Majeshi, majeshi. Wanaonena hivyo watuambie, je, wewe ni mganga? Wewe ni mganga wa kienyeji ama wewe ni mchawi? Ndio maana unatetea wachawi. Kama hauna uhusiano na wao, nyamaza, tuwashughulikie vizuri kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Sasa shida yako ni nini? Ni nini kinachokuhusu tunapompiga mchawi na wewe sio mchawi? Unless utatuambia wewe ni mchawi. Sasa hapo tutajua sasa. Mambo ni mawili pale. Ni ulete hizo mkoba zako hapa tuteketeze, umpokee Yesu. Kama sio hivyo, tutaendelea kukung'uta, tutakufyeka, tutakutuma kuzimu kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Hamna kingine. Haipo. Majeshi, majeshi. Lazima kieleweke, Ruiru kitaeleweka tu. Wewe najua unasema, mbona itakuwaje sasa la maelfu, kanisa la maelfu litaonekana lini Ruiru? Hizi ndizo dalili za kanisa la maelfu. Wakati ambapo unaona ni magumu sana ya kwamba vita vimekolea, hapo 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 ndio ambapo sasa tunaelekea kulijenga. Utaona maelfu kwa maelfu wanakuja. Majeshi, majeshi. Fanya haraka ujifundishe bwana. Sasa sisi tuko hapa wote, ukipewa kila mtu watu 20 20, uwaombee ufungue mashetani, hatutatoka hapa mpaka kesho. Moses, utatoka hapa asubuhi unawe mikono ukimbie kazini. Ukitokea jioni unapigiwa simu unaambiwa jamaa zako wako hapa wanakungojea. Unakuja unaanza kuvurumisha kitu, unapiga unapiga, mama yake atakuletea ugali hapa hapa. Unamwambia shikilia, endelea na mimi kwanza nikule kwa ugali. Majeshi, majeshi. Yaani ndio hiyo sasa. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo ni vizuri uelewe hizi vitu. Nimekuambia ya kwamba kila tatizo la mtu unaloliona linatokea kwa wachawi, waganga wa kienyeji, wasoma nyota, washirikina. Kwa hivyo linaanzia katika madhabahuni kule za wachawi wale, linaanzia kule. Ni lazima waende wakutane, waweze pale kwenda kufanya mambo, waweze kufanya mambo pale katika madhabahu ile ya kishetani, waweze kufanya mambo, alafu baadaye sasa Wapate kumwendea yule Mungu wa dunia hii anayefunga. Wakimwendea Mungu wa dunia hii anayefunga, sasa pale ndipo ambapo sasa na wewe unajipata ulikuwa umelala, ukaona ndio huyo unaanguka kwa shimo, kaamka. Baadaye ukienda shuleni unajipata unafundishwa haupati kitu, hauelewi, unaanza kuona maluelio usiku unalala, unaanza kuona ukiwa mahali ambapo unatekwenda. Kumbe wale wachawi na waganga wa kienyeji walienda katika madhabahu wakasema, tunataka nyota ya fulani, tunaona hiyo nyota ni ya uongozi. Wakabidi sasa wapate sasa kumwendea yule Mungu, waende sasa wafanye kikao, waende kumwabudu, watoe kafara ambazo unaona tukipiga hapa, baadaye nyota yako ikachomoka ikaenda. Baadaye unajipata mbona nilikuwa ninapita lakini sasa haiendi, sijui ni nini haiendi, nini kinaendelea. Sasa hapa kuna kitu kingine nataka nikwambie. Naenda kwa point, sitaki kuelezea sana, ndio muda wetu tuokoe muda kidogo. Shetani hutawala watu kulingana na tamaduni zao. Sasa pale ndipo ambapo nataka nikwambie ya kwamba wewe unaweza kuwa unatawaliwa pasipo kujua, kwa sababu shetani hutawala watu kulingana na tamaduni zao. Ukienda katika maeneo ya pwani utapata wale watu wanatawaliwa na kuko na mapepo ambao wanaitwa majini. Wale majini wako kule baharini kwa sababu ni walikuja na Waarabu. Waarabu walikuwa wanaishi kule. Kwa hivyo majini wametokea kutoka kwa Waarabu, wako kule sasa, ndio wanatawala maeneo yale, ndio wako kule. Unasikia kwamba watu wale wameinamishwa, wako na matatizo haya na haya, wanatawaliwa kupitia majini. Ukija huku bara utapata ya kwamba watu wale nao katika maeneo yale mapepo wachafu wanaotawala huitwa mizimu. Kwa hivyo unapata ni mizimu. Sasa pale katika ya hizi tunaambiwa ya kwamba ndio wanaoitwa miungu, lakini kuna Mungu shetani, chini yake kuna miungu ambao wako na kazi ya kufanya. Ni kama vile pia unasikia neno la Mungu linatuambia katika in the book of Psalms 82 and verse 6, ninyi ni miungu na wana wa Mungu aliye juu. Majeshi, majeshi. Wewe ni Mungu katika dunia. Mungu anakutumia uje utawale, utiishe, kumiliki. Naye majini, mizimu inatumika kutawala watu kulingana na tamaduni zao. Unaweza kujipata ya kwamba kuna matambiko, mambo ya mazindiko, mnaenda mnachinja, mnafanya nini, lakini ulikuwa umeitwa tu sherehe. Ukaambiwa wanangu, unataka kujenga, lakini ni lazima. Peter aliniambia ya kwamba wanaendaga wanachukua kule kule kijijini kuku, ikienda ikiwekwa hapo mahali ambapo unajenga na isiliwe usiku, basi hapo mahali ni sawa, jenga. Majeshi, majeshi. Na huku Kikuyuni ya kwamba kuna vitu nyingi tunafanya kulingana na tamaduni zetu, miungu zile ambazo kwa Kikuyu tunaziita ngoma komi, dead spirit, ngoma komi, yaani walilala, lakini tunawamwagia ile karobo ile kidogo wakati tunakunywa. Hiyo sasa ndio miungu mizimu ambayo inatutawala huku, ya kwamba ukiolewa lazima tutoe sijui mbuzi ngapi, lazima tutoe na hii na hiyo. Haipelekagwi ikiwa pesa, inapelekagwa yenyewe. Ya kwamba msichana akizalia kwao lazima aende akachukuliwe na mbuzi fulani ichinjwe pale ndio atolewe. Ni nini mnafanya? Mnatuliza ile mizimu itulie, ikubali ya kwamba yule mtoto akiendwa na yeye ataenda kutulia kule, lakini kama sio hivyo utaenda tu utafukuzwa, huyo bwana yako atakuacha. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo mizimu inajua kabisa, yaani pale ni mashetani fulani ambayo ni mashetani machafu yanayowatawala kutawala kulingana na hiyo tamaduni ya Wakikuyu, kulingana na hiyo tamaduni ya Wajaluo, ya Waluhya. Lakini wewe huko tu unasema, unajua kuko na sherehe, tunakutana watu wa ukoo wote. Wewe mnaenda mnapotoa pale sasa, unapotoa unaendelea sasa kutia pale. Behind that kuna Mungu ambaye mumeenda kumtolea. Sasa anakuwa na nguvu, anapata access, unajiunganisha tena, anaanza kufanya kazi.
Kwa hivyo kazi ya miaka 3 uliyokuwa umeifanya kupiga, kujitenga, kufyeka, kubomoa, unairudisha tu kwa sherehe moja. Lakini tukaambiwa na mchungaji, unasema unajua mimi siendaji, niliwatumia pesa. Sawa, ulijiunganisha kwa hizo pesa zako. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe hizi vitu, na Mungu ni mwaminifu. Katika vita, wakati Eliya na manabii wa Baali walipokuwa wanapigana, vita havikuwa vya mambo mengine, ilikuwa ni kati wa Mungu Yehova na Mungu na miungu ya Baali. Mungu wa Baali alikuwa upande huu. Eliya akasema sasa ya kwamba tunataka tujue Mungu atakayeabudiwa hapa ni yupi. Akasema tujenge madhabahu pale, na wengine wakaambiwa sasa waanze sasa kwa wale manabii wa Baali 450 wakaambiwa muitieni Mungu wenu ashuke. Wakapewa kafara, wakaikatakata, wakaweka juu ya madhabahu, wakaanza kuomba, wakaomba. Wanaomba nani? Mungu wa madhabahu ya Baali. Ndiyo, ni madhabahu inaonekana pale ya Baali, lakini kuna Mungu Baali anaombwa na manabii wa Baali. Wakaomba mpaka Eliya akaanza kuwakejeli. Pengine ameenda safari jamani, pengine amelala, pengine nini, Mungu wenu anafanya nini? Yule Mungu alipokuwa anaombwa hakushuka. Lakini Eliya akasema sasa muda wenu umeisha, muondoe takataka zenu, makafara zenu, ondoa sasa. Akasema ya kwamba akatengeneza madhabahu, akaijenga madhabahu tena upya, akasema na mchimbe mtaro around. Ule mtaro ulipochimbwa, akasema na kuni ziwekwe, na ile ng'ombe ikakatakatwa ikawekelewa juu. Alafu akasema mumwage maji ili msiseme baadaye nilikuwa nimeficha moto pale ndani. Wakamwaga mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, wakahakikisha kweli hakukuwa na maji. Mungu akamwambia Yungu Yehova ya kwamba jidhihirishe ya kwamba wewe ni Mungu. Moto ukashuka, neno linasema ukalamba ile dhabihu, ukalamba na kuni na mawe na maji yote ikalambwa. Mungu Yehova akathibitika katika Israeli ndiye Mungu wa kweli wa kuabudiwa. Majeshi, majeshi. Akachukua upanga akawaangamiza wale manabii wa Baali 450 wote kwa jina la Yesu. Na sisi leo wanaoinuka kushindana na sisi, itajulikana Mungu wa kweli ni nani. Mungu kama Mungu Yehova ndiye Mungu tutamwabudu. Kama Mungu wao wanaomwendea na ng'ombe, wanaomwendea na mbuzi na aina zingine zozote ni Mungu yes. Basi sasa itajulikana kuanzia sasa, tunaenda kuwapiga, tunaenda kuwafyeka, kuwateketeza, watashindwa, watarudi usiku kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Mungu wetu ni Mungu mwenye uwezo. Ni Mungu ambaye aliwavusha wana wa Israeli kutoka kule, akawatoa Misri, akawapeleka, akawavusha bahari ya Shamu, akawapeleka, akawapitisha jangwani, akawavusha mto wa Yordani, akawaingiza katika nchi ya ahadi ambapo walikwenda pale wakaimiliki kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Huyo ndiye Mungu ambaye tunamwabudu. Jioni ya leo yawezekana kunaye ambaye anashindana na wewe katika ndoa yako, katika maisha yako, kunaye anashindana na wewe. Ni yule yule Mungu shetani ambaye anafanya kazi kupitia miungu na mawakala ambao wako na miili huku duniani. Tunaenda kuwafyeka kwa jina la Yesu. Tunawapiga kitaeleweka kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Sasa naomba leo tutoe sadaka. Tafuta sadaka nzuri tumtolee Bwana tunapokwenda sasa kupiga Mungu wa madhabahu ambaye ni Mungu wa madhabahu ya shetani. Huyo Mungu ni shetani mwenyewe, na watumishi wake ni wachawi, waganga, wa kienyeji, wasoma nyota, wapiga ramli, wote mawakala wote wa uovu. Tunaenda, wale ndio wanatumika pamoja na shetani, anafanya kazi pale. Sasa shika sadaka yako kwa mkono wa kuume. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ninakuabudu, ninakutukuza, nasema ni asante Sadaka hii yetu tunaiinua kama silaha ya kumpiga Mungu wa madhabahu ya kishetani, tumwangamize, tumuondoe katika jina la Yesu. Mungu wetu wa mbinguni, tunakuabudu kwa maana utatupa nguvu tena ya kutenda na kutekeleza kazi yako uliyotupa hapa katika jina la Yesu. Naitakasa, naibariki, natangaza iwe ya baraka katika jina la Yesu na kwa damu ya Mwana Kondoo. Sema amen. Tumtolee Bwana tunapopewa wimbo moja wa kuabudu haraka tu.
Yes. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, yale wanadamu wasiyoweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, yale wanadamu wasiyoweza, unaweza, imba, unaweza, unaweza Bwana, unaweza yale wanadamu wasiyoweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, yale wanadamu wasiyoweza, unaweza, unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza Bwana, yale wanadamu
Wasiyoweza naweza.
unaweza.
Simama kwa miguu yako kama umemaliza kutoa sadaka. Rabubushikapa ribushakapa ribushakapa katika jina la Yesu. Rabushika rabushikapa kwa jina Yesu. Nenda mbele za Bwana sasa, tubu dhambi zako sasa kwa jina la Yesu, tunapoenda kupiga Mungu wa madhabahu ya kishetani, kwa sababu huyo ndiye ambaye anafanya kazi katika madhabahu za kishetani kwa jina la Yesu. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako, ninatubu dhambi zangu zote katika jina la Yesu. Ninaomba unisamehe dhambi, ninaomba unisamehe dhambi nilizozifanya kwa kujiunganisha na Mungu wa madhabahu za kishetani katika jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, maana hatutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Kwa jina la Yesu, tubu sasa dhambi zako yandurubushikapa. Kwa jina la Yesu, ninatubu dhambi zangu rikapashakapa nilizofanya Bwana kwa kujiunganisha na Mungu wa madhabahu za kishetani, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo rikapa mama, kwa jina la Yesu, tubu dhambi zako ribabarushakapa riboshakapa mama. Yawezekana ulienenda ukatoa dhabihu, ukatoa kafara kule nyumbani pasipo kujua, ulituma pesa kwa sababu ya sherehe fulani iliyofanyika au kujua. Tubu hiyo dhambi sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo. Yandarabubushikapara baba baba ikatararu yandula mashakapa katika jina la Yesu, rikapara mama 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 riboshikapara mama mama, kwa jina la Yesu, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nilijiunganisha katika madhabahu za kishetani kwa kutoa fedha zangu ili niposa matambiko zifanywe, ili niposa rikapashakapa kufanywe sherehe, rikapashakapa nikachinjwa raboshakapa, wakatolea miungu, wakatolea miungu dhabihu, wakatolea miungu kafara. Mimi leo ninatubu, ninaomba unitakase kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo ribashanga na mama mama, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo rakapashatara baba baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo rikapashatara rubushikapa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo rikapashatula makapa rakapashakapara mama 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 nyandara mama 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 rakoshakapara mama mama mama, kwa jina la Yesu rikapashakapara mama mama, kwa jina la Yesu. Asante kwa utakaso wako Bwana, asante Bwana kwa utakaso wako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Mwana Kondoo. Sema Rudia nyuma yangu. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ukaniondolee uovu huu juu yangu, ukanitakase kwa damu ya mwana kondoo. Kuanzia sasa nimejitenga na Mungu wa madhabahu ya kishetani katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana kwa kutokujua au kwa kujua nilijiunganisha, ninajitenga kwa jina la Yesu Kristo. Kila mkataba wa kishetani niliyoweka na Mungu wa madhabahu ninauvunja kwa jina la Yesu. Mkataba wa kimaandishi ninaufuta kwa jina la Yesu. Mkataba wa mahusiano ninauvunja kwa jina la Yesu. Mkataba wa kunimiliki ninauvunja kwa jina la Yesu. Ninaukana leo, mimi sio mali yako, kwa jina la Yesu. Ninajitenga na Mungu wa madhabahu ya kishetani aliyejiungamanisha nami kupitia familia yangu katika jina la Yesu. Huna haki na maisha yangu kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu imeandikwa, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu cha nne cha wanichukiao. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninajitenga na laana hii kwa damu ya Yesu. Ninajitenga na mahusiano ya aina yoyote ile niliyoungamanishwa nayo kwa jina la Yesu Kristo. Ninajitenga na mtu yoyote anayeniungamanisha na Mungu wa madhabahu za kishetani kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, omba sasa kwa jina la Yesu, jitenge na Mungu wa madhabahu za kishetani, jitenge naye kwa jina la Yesu. Omba kwa bidii, kwa maana imeandikwa rakoshakapa ya rakoshakapa, mtu mwenye nguvu, yani mtu mwenye nguvu akiomba kwa bidii maombi yake yafaa sana, kwa jina la Yesu. Usikae kae hohehahe hivi, omba kujitenga na Mungu wa madhabahu. Haiwezekani ukajitenga tu ukiwa hivi umelegea legea, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Bwana kondoo. Nikapashanga mama mama, kapashakapa, najitenga, najitenga leo, najitenga leo na Mungu wa madhabahu za kishetani, Mungu wa madhabahu za kishetani, ewe Mungu wa madhabahu ya kishetani, rakaposhakapa, niliyejiunganisha naye, rakoshakapa, rikaposhakapa, kwa kukuendea nilipokwenda kwa mganga nikajiunganisha na wewe leo, najitenga, najitenga kwa jina la Yesu, kwa kukutolea kafara nikajiunganisha na wewe, najitenga leo, najitenga leo kwa jina la Yesu, najitenga leo kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, najitenga kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sema amen. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi ni majeshi ya nani? Yakoje majeshi yakipiga majeshi? Naona wengine wamelegea sana, lakini katika nyumba tunaye mchungaji wetu kiongozi. Amen. Majeshi, majeshi, ninajua ya kwamba ni vizuri tumpe nafasi ili ndiposa aweze kuja, na ninajua ya kwamba itakuwa vizuri sana na Mungu wetu atakusaidia na hata kiwango kingine kwa jina la Yesu. Kwa hivyo tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri tunapomkaribisha mchungaji wetu anapokuja kwa jina la Yesu. Piga makofi mazuri. Mbona naona unapiga makofi ya wivu? Amen.
Majeshi, majeshi, tunataka tupige, si ndio? Eh? Tunataka tushambulie Mungu wa madhabahu za kishetani. Wajua, ukisikia kuna Mungu Yehova, pia kuna Mungu Shetani, Mungu wa dunia hii ambao watu wengi wanamwabudu. Ndio unaona kwenye kitabu cha Luka 4 utapata ya kwamba wakati Yesu alienda kutafuta kuomba, alienda jangwani kuomba. Alipomaliza kuomba, na alikuwa amefunga siku 40 kuomba na kufunga siku 40. Maandiko inasema akiwa hali chochote. Alienda akabatizwa mto Yordani, baadaye akaongozwa na Roho Mtakatifu kwenda jangwani. Alipoenda akamaliza kufunga, anayemtokea ni Shetani mwenyewe, akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, naomba ukae kidogo. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate ule. Bwana Yesu asifiwe. Manake ni nini? Mungu wa dunia hii anajua haja yako hata ulivyokaa hivi. Anajua huyu haja yake ni pesa tu. Leo nikimpea milioni 20, wokovu ni kwa hili. Anajua hata ukipretend kamoyo kenyewe ni kadogo sana, ya kwamba milioni 20 tu wokovu hata hutaipatana nao. Kwa sababu gani? Kitu ya kwanza utaanza ni miradi. Miradi. Shepherd, leo ukipewa milioni 10, let me tell you, utanitumia messages kama 20 kuniambia vile miradi imekuwa na vile utachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Manake ni nini? Ni kwa sababu kuna mahali moyo unaelekezwa kwa Mungu wa dunia hii. Na Yesu akaambiwa na yeye, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya. Maana najua umekuwa kwenye mfungo, kwa hivyo njaa una nyingi, njaa una shida yako tu ni chakula, na watu wengi tu wameliwa pale. Unaona mtu akihangaika sana, amehangaika, amehangaika, sasa anatafuta kazi. Akikutana na watu wanamwambia, unajua kazi siku hizi ni ngumu, lakini nitakusaidia, ila tupe tafuta tu 20,000 upate kazi. Unaanza kujiuliza 20,000 nitatoa wapi? Na we mwenyewe unashindwa, huna kazi kwa sababu hiyo 20,000 huna. Ungekuwa nao ungeweka biashara. Lakini unajua mtu atatumana nyumbani auze ng'ombe. Mwingine atadanganya aseme amefungwa. Kwa hivyo alipigwa faini na amefungwa kifungo cha nje. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Mbona umekasirika hivi ama ni kwa sababu umekuwa umefunga? Si ndio kweli? It's the truth. Leo hii watu wako na shida kwa sababu gani? Kwa sababu mashida walio nayo, wakipata mtu ambaye atakuja anakwambia I understand what you are going through. Lakini ili you go out of your problem, nataka utafute kitu fulani. Maana what are you doing? You are bribing. Unaabudu Mungu wa dunia hii ama humwabudu? Hey, unamwabudu humwabudu? Yesu akamwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate peke yake, ila kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Yesu angesema wacha tu nikule, after all no one doesn't understand mimi ni mwana wa Mungu. Leo ungekuwa wapi? Wokovu haungeupata. Hata sisi wote hatungeupata. Kwa nini? Si sababu angekuwa sha compromise. Watu wengi wamecompromise wokovu wao kwa sababu ya material things. Bwana Yesu asifiwe. Wengine sisi tumefanya kazi kwa maofisi, tunajua mishahara kule ilikuwa inaongezewa. Unaambiwa na bosi, si unataka kuongezewa mshahara? Kuja unione jioni. When the other staffs wanaenda nyumbani, wewe unaenda kwa ofisi ya bosi. Watu wanajiuliza, hivi huyu anafanya nini? Mbona anarudi kwa ofisi na watu wanaenda nyumbani? Nini inakupeleka pale? Usinzi, ulale na bosi uongezewe ngiri mbili. Unaniangalia kama kwani mtu mnafanya hivyo? Ama ni kwani tu organization zetu zilikuwa na utata mwingi. Mimi mwenyewe nilipitia hiyo. Niliambiwa live na boss, akaniambia sikiza Lydia, the way to get salary increment ni hivi na hivi na hivi. Nikamwambia na mimi sikubali. If you want me to live, tell me to live today. But that one I can never do. Not unless nimeshakufa. Na kweli mishahara iliongezewa watu, yangu haikuongezewa mpaka akatoka. He left. Alipoondoka Tu mshahara wangu ukaongezewa, na uliongezewa na mwingine ambao hakuwa na hiyo. Sasa nataka kukuambia hivi, ukisikia tunapiga Mungu wa madhabahu ni kwa sababu tunajua ana tamaa, anapenda pia yeye aabudiwe. Na shetani hakuchoka. Maandiko inasema akambeba Yesu juu, akambeba nani? Umekuja kuabudu nani wewe? Umekuja kuabudu nani? Yesu wako alibebwa na shetani mwenyewe. Kama amebebwa na shetani na wewe, kwa maombi naona unaomba nafyeka, napiga, utabebwa mpaka wapi? Hata baharini utaweka. Ndio unaona kuna watu wamekaa hapa, lakini kila usiku wanaota wakiwa baharini. Wengine wanaota wakiwa wanakimbizwa. Kwa nini? Kwa ile maombi utakimbizwa tu. Wengine wanaota wakila nyama usiku, kila wakati wako kwa sherehe tu. Unajiuliza hii sherehe yako haishangi ni sherehe gani? Manake ni mateka wa yule Mungu wa dunia hii. Kwa hivyo tukikwambia mpige, piga. Bwana Yesu asifiwe. Piga, usimpembeleze. Manake ni nini? Yesu alibebwa. Hivyo ndio maandiko inasema. Soma Luka 4. Akambeba, akamuonyesha fahari zote za dunia. Akiwa amemweka mahali juu, mpeleka mahali juu, ile pineapple juu, kwa hekalu juu. Akamwambia, angalia, hii mali zote unaona duniani nimepewa. All this wealth I have been given. Unataka kuniuliza, mwingine anauliza amepewa na nani? Ni uongo. Lakini Biblia akamwambia Yesu, unakumbuka pale Eden, Garden of Eden, unakumbuka kile kiliendelea? Yesu angebisha. Kwa nini? Adamu na Hawa walitenda dhambi kwa kula tunda ambao Mungu alikuwa amekataa, wakanyang'anywa mamlaka, funguo zikachukuliwa pale. Ila anashukuru Mungu kwa sababu Yesu hakufanya kile aliambiwa, hangempa ibada. Leo shetani anatafuta ibada kutoka kwa watu. Unaona watu wanatoa kafara za watoto wao. Pata mtu anakuja anamwambia, unapata analia lakini ni plastic tears. Sasa unalia kwa nini? Mwambie najua nilipoteza babangu, sasa nimepoteza mamangu, sasa nimepoteza mtoto wangu. Fuatilia vizuri utapata kinachokula hiyo familia ni nini. Wao wao tu wameshawatoa ndio wapate vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukisikia tunasema tumpige Mungu wa madhabahu, tunamaanisha ile, tunamaanisha ya kwamba unayempiga sio Mungu wa madhabahu tu, ni shetani mwenyewe. Sema Baba Mungu, sema Baba Mungu, sema Baba Mungu, katika jina la Yesu.
Baba Mungu, Baba Mungu.
Leo naingia katika ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana kondoo, ninamshambulia Mungu wa madhabahu ya kishetani anayetafuta ibada kwangu, ibada kwa watu, namshambulia leo. Imeandikwa, mkaribieni Mungu naye atawakaribia, mpigeni shetani naye atawakimbia. Jioni ya leo kwa moto wa Roho Mtakatifu naingia sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, maana nimehesabiwa haki kwa damu ya mwana kondoo iliyomwagika msalabani. Katika jina la Yesu namshambulia leo, nampiga, nampiga, nampiga. Piga na mkono wako, acha kupiga na mdomo, piga na mkono. Kwenye ulimwengu wa roho ukipiga mkono inageuka inakuwa silaha. Ukifanya na piga, ukifunguliwa moto macho unashangaa kile kinachofanyika. Hiyo mkono wako inakuwa kama rungu refu, kama mti mrefu unafika kule. Ukisema napiga, wanapigwa. Lakini ukisema napiga, maneno inatoka kama radi, lakini hawapigi. Mpaka upige na mikono. Amen. Sema napiga, nampiga, nampiga Mungu wa madhabahu ya kishetani, nampiga leo, nampiga leo, nampiga leo kwa jina la Yesu, nampiga, nampiga, namteketeza, namharibu kwa jina la Yesu. Imeandikwa, usimsujudie wala kumtumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye Kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kumbukumbu 5:9. Na mimi leo ninajitenga na Mungu wa madhabahu ya kishetani aliyejifungamanisha nami kupitia familia yangu katika jina la Yesu. Najitenga naye, najitenga naye, najitenga. Anza kujitenga sasa. Irakatarababa yandorobokotorikataraba. Simama sasa, anza kujitenga. Najitenga naye kwa damu ya Yesu. Najitenga na Mungu wa madhabahu ya kishetani. Najitenga leo. Omba kwa bidii. Maombi ya mwenye haki yafaa kwa sana akiomba kwa bidii. Omba kama mtu mwenye mamlaka. Najitenga kwa damu ya Yesu. Najitenga, natenga familia yangu, najitenga leo, natenga kanisa la Ufufuo na Uzima na Mungu wa madhabahu ya kishetani. Najitenga, najitenga kwa damu ya Yesu. Rikatarababa yandorobokotorikataraba isharababababa rakatarabababa irakatarabababa ishakatarabababa yandorobokotorikataraba. Najitenga leo, najitenga kwa damu ya Yesu, najitenga kwa damu ya mwana kondoo. Rakatarabababa. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Ewe shetani, na kushinda leo, na kushinda kwa damu ya mwana kondoo. Irakatarabababa yandorobokotorikataraba. Hutayazuia maisha yangu kamwe, wala maisha ya familia yangu kwa jina la Yesu. Irabakatarababa. Naenda kinyume na kila mipango iliyopangwa na Mungu wa madhabahu za kishetani kwenye maisha yangu, ninaibatilisha katika jina la Yesu. Kila michoro iliyocholewa, irakatarababa, michoro ya mauti, michoro ya maangamizi, michoro ya balaa, michoro ya nguvu ya magonjwa, na isambaratisha sasa. Hasa kuharibu michoro yote uliocholewa na Mungu wa madhabahu za kishetani, hasa kuharibu michoro ya mauti, michoro ya maangamizi, michoro ya umaskini, michoro yote ya kuzimu. Sambaratisha yote, sambaratisha michoro irakatarababa yandorobokotorikataraba. Na isambaratisha leo, nasambaratisha kila michoro ya giza, na isambaratisha, na isambaratisha michoro ya magonjwa, michoro ya umaskini, michoro ya kutokusoma, michoro ya kufa kabla ya wakati, michoro ya kufilisika, michoro ya kupata na kupotea. Irakataraba yandarabababa. Na ikataa leo, na isambaratisha, na isambaratisha katika jina la Yesu. Kila mpango uliopangwa juu ya taifa hili na usambaratisha leo. Irakatarababa imarakatarababa. Kila majanga yote yalitengenezwa itupate sisi, majanga ya njaa, majanga ya mvua ya mafuriko, kila aina ya mafuriko iliyotengenezwa, imarababa, na isambaratisha leo, na isambaratisha. Haribu majanga yote ambayo inatengenezwa juu ya familia yako, juu ya maisha yako. Iraboshakatarababa. Haribu majanga yote rokoboboboshakataraba kwa mamlaka jina la Yesu. Na haribu leo, na haribu kwa damu ya mwana kondoo. Raboboshakatarababa. Imeandikwa, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguze kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Ninakuondoa kwenye uzao wangu, anza kumuondoa sasa. Tangaza na kuondoa kwenye maisha yangu, na kuondoa kwenye familia yangu, na kuondoa kwenye kanisa langu. Anza kumtangazia, tangaza na kuondoa. Mungu wa madhabahu ya kishetani, na kuondoa kwenye maisha yangu, na kuondoa kwenye familia, na kuondoa kwenye afya yangu, na kuondoa, na kuondoa kwa damu ya Yesu. Irakatarabababa rakatarabababa. Ninaangamiza makao yako ya makuu ya angani katika nchi na baharini kwa jina la Yesu. Huna haki ya kutawala dunia wala kuiongoza kwa jina la Yesu. Ninabomoa kiti chako cha enzi ndani ya wanadamu, anza kukibomoa kiti cha enzi ndani ya wanadamu, kiti cha enzi ndani ya watawala wa nchi, anza kukibomoa kiti cha enzi irakatarabababa ndani ya wabunge, ndani ya watu wa taifa hili, na kibomoa leo, na kibomoa leo. Iraboshakatarababa. Kuanzia sasa naenda kinyume na kila mungu wa madhabahu za kishetani aliyenifunga Usifanikiwe katika jina la Yesu. Ninamteketeza leo, ninamteketeza kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rabo shakatarababa, una haki ya kuitawala taifa hili, una haki, una haki kwa jina la Yesu. Imakatarababa yandorobokotorikataraba, imeandikwa haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Leo natangaza dhambi unayoileta kwenye taifa hili, ninaikataa, ninaikataa kwa jina la Yesu. Mwambie sasa, kataa dhambi ambayo inatuzinga kwa wepesi. Kataa kila dhambi, dhambi ya uongo, dhambi ya kudanganya, dhambi ya kila aina ambayo analeta kwako, ikatae, ikatae. Sema nakataa kila dhambi ya kuchelewa ibadani, na ikataa kwa damu ya Yesu. Dhambi ya uongo, irakatarababa yandorobokotorikataraba, dhambi ya usinzi na ikataa kwa damu ya Yesu. Leo nakataa kila dhambi, na ikataa, na ikataa, na ikataa. Imara baba baba rakatara baba baba baba. Nakataa leo, nakataa kwa damu ya Yesu, nakataa, hutanifunga mimi kupitia dhambi, nakataa kwa damu ya Yesu, nakataa, nakataa, nakataa. Imama baba baba, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Na leo ninaangamiza, ninaagiza miungu yote iliyokaa kinyume na maisha yangu na taifa langu imsujudie Yehova kwa jina la Yesu, waporomoke chini. Anza kutangaza miungu mingine yote inayoiabudiwa taifa hili, miungu ya makabila iporomoke, iporomoke, iporomoke chini. Miungu ya Wakisii iporomoke, miungu ya Wakikuyu iporomoke chini, miungu ya Waluhya iporomoke chini, miungu ya Wakikuyu iporomoke chini, miungu ya Wamasai imara baba baba rakatara baba baba imara katara baba baba iporomoke chini, iporomoke chini, iporomoke chini, kila aina ya miungu ya Wataita rabo shakatara baba ya Wandigo iporomoke chini, iporomoke chini. Kila aina ya Mungu inayoabudiwa kwenye taifa hili ninalazimisha leo iporomoke chini, iporomoke chini, iporomoke chini, maana Mungu wa kuabudiwa nchi hii ni moja tu, ambaye ni Mungu Yehova, Mungu ya Waganda, Mungu ya Watanzania. Iporomoke yote, iporomoke kwa damu ya Yesu. Mungu ya Wakongo, Mungu ya Warwanda, poromoka, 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 teketea yote, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rakatarabababa isharababababa. Leo nakomboa maisha yangu, natangaza wokovu, natangaza ukombozi kwa jitangazia baraka sasa, jitangazie ukombozi, jitangazie mafanikio. Imarabo shakatarabababa. Jitangazie afya njema, jitangazie baraka, jitangazie maisha marefu. Imora katarabababa, kila udhaifu wote nalazimisha uondoke kwa jina la Yesu. Udhaifu wa kutoka kuzimu, imora katarabo isharabababa, udhaifu kwenye afya, sambaratika, sambaratika, achia, achia maisha yetu, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rakatarabababa ishakataraboboboshaha. Inua mikono yako sasa, nikubariki kwa jina la Yesu. Baba Mungu, asante kwa ajili ya jioni hii katika jina la Yesu Kristo. Leo ninaagiza miungu yote iliyokaa kinyume na maisha yetu, iliyokaa kinyume na taifa hili letu la Kenya, iliyokaa kinyume na familia zetu, imsujudie Yehova kwa jina la Yesu. Wapomoke chini, wapomoke chini, wapomoke chini kwa damu ya mwana kondoo. Kila mashetani yaliyotumwa na Mungu wa madhabahu za kishetani ili kutesa maisha ya mtu huyu, ili kuleta magonjwa, ili kuleta balaa, ili kuleta aibu kwenye taifa hili, ili kuleta dhambi, ili kuleta machukizo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, ninayateketeza leo, ninayateketeza leo, ninayateketeza leo, ninayaharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, ninawaponda, ninawaponda kila miungu mingine inayoabudiwa kwenye taifa hili ambao sio Yehova. Ninayaponda leo, ninayaponda, ninayaponda kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Shetani wote mliotumwa kututesa, ninawasambaratisha. Mliotumwa kuleta balaa, kuzuia watu wasije ibadani, ninawasambaratisha. Mliotumwa kushikilia fedha, kushikilia afya ya mtu huyu, ninawateketeza wote, ninawateketeza, ninawaangamiza. Achia maisha yetu leo, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia afya yake, mwachie amtumikie Mungu, mwachie asome shule, mwachie afanye biashara, mwachie aajiriwe, mwachie akae kwa ndoa, mwachie ajenge nyumba yake, mwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Leo nafanya vita na vikao vyote vya wachawi, vikao vyote vya washirikina. Imeandikwa, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Na mimi leo ninatuma radi kila mahali kuliko na madhabahu za kishetani ambao wanamkutania usiku. Ninaachia radi ya moto wa Roho Mtakatifu, ninasambaratisha madhabahu zao, ninazibomoa, ninaziteketeza, ninazichoma moto katika jina la Yesu Kristo. Nguzo wanazozitegemea ninazing'oa, ninaziteketeza kwa jina la Yesu. Maashara yote ninaiporomosha yote, naiteketeza, naiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo natangaza ukombozi kwenye maisha yetu, kwenye familia ya mtu huyu. Natangaza ushindi, natangaza baraka, afanikiwe kwenye maisha yake, afanikiwe atokapo, afanikiwe aingiapo. Neema ya Mungu Yehova iwe juu yake, ainuliwe na Bwana, na chochote atakachokiguza na mkono yake kifanikiwe. Asante Mungu wa rehema, maana leo umemkumbuka tena. Naomba ukutane na haja ya moyo wake kwa utukufu wa jina lako. Nakupa sifa, nakupa utukufu Bwana Yesu, nakupa heshima ee Baba wa mbinguni, maana umetenda. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kila mtu sema